Ya. Yo, mama, yo. Ya. Maria. Darasa hakunitafuta wala Alikiba hakunitafuta.
Moyo wako unasemaje juu ya kutumika kionjo chako cha kwenye wimbo wako kwenye nyimbo yao?
Kwanza nilishtuka. Moyo ulienda pa. Mtoto ana baba yake.
Kwa hiyo katika hao wote sita unataka kuniambia hakuna mwaminifu hata mmoja ambaye alisema bwana Saida nakuoa?
Wana wivu sana.
Hawa ambao ni wazazi wenzako sita, yupo mmoja ambaye alishawahi kutoka na ndugu yako wa karibu na ukastukia kwamba hii sio sawa?
Ni wengi.
Katika hawa sita.
Katika watu sita yawezekana hata watano kabisa.
Mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuletea mwanamuziki mkubwa ambaye amefanya makubwa kwenye taifa la Tanzania na bado anabisha kweli kweli kwenye game. Anaitwa Saida Karoli. Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki mwenye wimbo ambao unafanya vizuri duniani kote, kwa maana ni wimbo ambao mpaka wanamuziki wengine huwa wanauchukua na kuweka vionjo kwenye nyimbo zao, lakini bado anaendelea kusurvive kwenye game. Unafahamu kama Saida Karoli ana watoto sita na unajua kwamba kila mtoto ana baba yake, lakini unajua kwamba hawa wanaume wote hayupo nao kwenye mahusiano. Ni kwa nini? Kaa na mimi uweze kufahamu. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master, niko na Gadizo. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko poa.
Naona unazidi kutarada yani, wenyewe watoto wa mjini wanasema mambo ngai ngai.
Kweli kabisa.
Wanasemaje Bukoba?
Huku Bukoba hatujambo, nimewaacha salama. Nimekuja huku kupambana na hapa nimeshakata tiketi kwa ajili ya kurudi. Hivyo nimerudisha nyuma.
Saida Karoli, natamani kufahamu kutoka kwako. Kwanza wewe ni mama watoto wangapi?
Nina watoto sita, watoto watatu ni wale wakubwa nilioanza nao game. Watoto watatu wengine wadogo kabisa ambao nilikuwa nimeshatoka kwenye mambo ya kuajiriwa na pambana, tuseme tuna aso, wanasema kuaso.
Upo kwenye ndoa?
Hapana.
Sasa tunaona trending kubwa ya wasanii kuolewa, Hamisa Mobetto ndoa. Tumeona Jux ameoa, na wewe Saida Karoli ni mmoja kati ya wakongwe kwenye game ya muziki. Kwa nini hujaolewa na una watoto sita?
Hapana, umenichekesha mjue. Njoo Toli, njoo. Njoo.
Ni mtoto wako huyo?
Mtoto wangu njoo. Njoo akuone.
Mtoto wa Saida Karoli, fanana naye mwenyewe. Baba yake yuko wapi? Baba yake ni nani?
Babake yupo.
Baba yake yupo. Na kwa nini hakuna ndoa? Watoto sita bila ndoa.
Hakuna ndoa. Mimi nilikuwa naangalia haya mambo ya muziki pamoja na kuolewa kwangu mimi kama mimi nikaona haina maana. Yaani muziki uwe muziki, mapenzi yawe mapenzi. Unaona, lakini naona wasanii wengi wanavichanganya vyote vinakuwa kitu kimoja. Nimeona Hamisa Mobetto kaolewa
Jux ameoa.
Juzi hapa, nimeona Jux
Nasikia Diamond naye yupo njiani kwenda kuoa.
yuko kwenye harakati na yeye pia.
Saida Karoli kwa nini? Na ana watoto sita. Na hao watoto wamewapata ndani ya muziki. Si ndio? Ndani ya muziki.
Ndani ya muziki
Watoto sita bila ndoa. Sababu kubwa ni nini?
wenye uaminifu hawapo.
Kwa hiyo nataka kuniambia hawa wote ambao na watoto wako kila mtoto na baba yake au?
Kila mtoto ana baba yake.
Kwa hiyo katika hao wote sita unataka kuniambia hakuna mwaminifu hata mmoja ambaye alisema bwana Saida nakuoa?
Wana wivu sana. Ukiwaweka kwenye muziki pale tunapokuwa tuna perform, mwanaume akaingia pale akaona mara unatunzwa, mara unashikwa, mara unakamatwa, mara anasema kazi ya wasanii ni kubwa sana. Yaani hawa watakuwa ni wamaraya hawa, lakini mtu unapoingia kwenye muziki ni kazi, ni ajira, na mapenzi yana nafasi yake, na muziki una nafasi yake, maigizo yana nafasi yake, kuigiza kuna nafasi yake.
Nataka nijue katika hawa baba sita wa watoto wako bado upo nao au kila mtu yuko na njia yake?
Yes. Kila mtu ana njia yake. Kila mtu ana njia yake.
Na katika hawa sita kama utaamua mmoja ufunge naye ndoa ni yupi sasa? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano au wa sita?
Hapana, wote siwahitaji kabisa.
Ni yupi ex bora katika hao? Yaani baba watoto bora.
Hakuna aliye bora hata kidogo.
Kwa nini unasema hivi? Kwani watoto unalea mwenyewe? Hawaleti matumizi?
Tabia.
Ni tabia gani ambayo ilikukwaza kati ya hawa sita, japo usimtaje hata mmoja?
Tabia.
Alifanya kitu gani ambacho kimekufanya wewe uvunje moyo kuona kabisa katika hawa hamna mtu ambaye anaweza kuchukua hili jimbo?
Kwanza mtu akiingia kwenye mahusiano anakuja na malengo, kwa sababu umeshakuwa mwanamuziki mkubwa, una jina. Hakuna anayekuja akiwa kwenye msimamo wima wa mapenzi. Hiyo ni kitu ambacho tumeenda tofauti na zamani. Zamani mtu alikuwa anaenda anachukua mwanamke akiwa na nia ni mke, anamtunza yeye kuanzia sabuni, mafuta, kila kitu. So akirudi nyumbani anamkuta mke wake ni mke. Lakini sasa hivi oh, Saida Karoli, mtu anakuja kibiashara kujinufaisha yeye kama yeye anakuja, namaanisha kwamba anakuja mtu ana mahesabu yake na malengo. Wewe unampokea vizuri wiki ya kwanza, wiki ya pili, na inaweza ikaenda hata miaka 3. Ndio maana unaona wasanii wengi ndoa zao zinaharibika.
Saida, huwa unaacha au unaachwa?
Mimi waga naacha kwa sababu najua huyu kaja kwa manufaa, kaja kunitumia, kaja kutumia jina langu, hajaja kwa malengo ya mapenzi. Naona amekuja kutumia jina tu la Saida Karoli. Mtu anakuambia ah, umepata kazi Marekani, basi niunganishe twende wote. Sasa unamuuliza wewe utaenda kama manager au kama mume? Unaona?
Na majibu yake yanakuwa vipi?
Anakwambia mimi nikifika kule wewe niweke kwenye sehemu yoyote, kama ukiona niweke kwenye umeneja, kwenye mume, ili mradi tuambatane pamoja twende Marekani. Namwambia wai, hiyo kitu haipo.
Tena unamwambia kizungu why?
Hiyo kitu haipo, hiyo kitu haipo. Wewe kama umekuja kimapenzi, tuingie kimapenzi, tuwasiliane kimapenzi, tuenjoy mapenzi. Unaona, na najua hilo swala tutakuwa linawatatiza wasanii wengi, ila hawawezi kufunguka kabisa. Watu wengi wanatumika.
Saida Karoli, wewe huwa unachukua muda gani kutoka kwenye penzi moja kwenda kwenye penzi jingine? Yaani kumsahau yule ambaye labda alikutendea makosa na kuingia kwenye mahusiano mengine.
Mimi ni miaka 4 hadi 3. Mimi nikishaachana na mtu, mfano kaniacha nimejifungua mtoto kama huyu, mfano mimi nakaa mwanangu anafikisha mpaka miaka 4 ndipo ninapoingia kwa mwingine.
Changamoto gani ambazo unazipitia sasa kama mama ambaye unawalea watoto wako na unafanya muziki wako?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Naweza nikabeba mtoto wangu kwenda kwenye show, ninarudi na inabidi nimuikizie mahitaji yake yote. Mtoto asema mama, nahitaji hiki. Sometimes huwezi kumwambia baba nahitaji hiki na hiki na hiki juu ya mtoto, hawezi. Hayupo kabisa, kwa sababu malengo yake yalikuwa si mapenzi. Hawezi kuwa na mapenzi na mtoto kwa sababu alikuwa hana mapenzi na mimi. Kwa hiyo kila hitaji la mtoto ni mimi hapa. Yaani mimi ndo nakuwa mama, mimi ndo nakuwa baba, so alafu natakiwa niwe kwenye show.
Kuna watu wanaweza kujiuliza, Saida Karoli mwanamuziki mkubwa, ana kila kitu, watu wanampenda, nyimbo zake zinafanya vizuri muda wote, mpaka wasanii wengine watumia vionjo vyake, lakini kwa nini atulii kwenye mahusiano?
Yeah. Mahusiano ni changamoto na kwa kila mtu, sio kwetu sisi wasanii. Ukija kufuatilia, endapo kama tungelikuwa tunaenda tua batua, tunaenda step by step kila nyumba, utakuta watu wengi wana changamoto hiyo, na hasa hasa ni wakina mama. Na kama mama akiamua kukutelekezea mtoto anatelekeza kweli, yaani wewe utajua ufanyeje. Na kama baba akiamua kukutelekezea anatelekeza kweli, ageuki nyuma. Sio kwetu tu sisi wasanii, ni kwa kila jamii yani.
Ni tukio gani ambao ushai kupigwa kwenye mahusiano natamani kulisema leo ili kuwafundisha wanawake wengine, ikitokea hivi wafanye kama ambacho umefanya wewe?
Mimi kwanza kabisa siwezi kusema makabila ya wanaume yanakuwa sio poa. Mimi nimeshasema nina mahusiano ya wanaume 6 ambao dogo tulia. Wanaume hao wote nimezaa nao. Lakini wanaume wote hao 6 kuna baadhi wanakera sana. Na kama wasanii wenzangu wanakutana na hilo jambo, basi wasimame kama mimi nilivyosimama hivi.
Ni jambo gani?
Yaani mtu mfano kukuchanganya na jamii yako.
Yani watu waliokuzunguka. Yani watu waliokuzunguka. Kabla hajanipata mimi utasikia, oh, nilianzia kwa dada yako kutafuta namba yako. Wakati wewe ungeanzia Global TV, nauliza namba ya Saida Karoli, ungepewa. Kwa nini uanzie kwa dada? Unaona, mwingine alianzia kwa mtoto. Ulikuwa unatafuta nini kule? Nilikuwa natafuta mawasiliano na wewe. Lakini mimi najua kila siku ya Mungu niko Global TV. Ukiingia mtandaoni unanikuta Global TV. Namba yangu ya simu nimeitaja Global TV. Kwa nini uanzie kwa dada? Kwa nini uanzie kwa mtoto? Hiyo tayari imeshakuwa tatizo kwenye mahusiano. Unaona?
Kwa hiyo hapo unahisi inawezekana akawa anachanganya na ndugu kwenye mahusiano, kwamba utulivu hakuna.
Kashachanganya jamii. Jamii na wewe. Akishachanganya ndugu wa pembeni kwenye mahusiano akakuweka wewe, tayari hilo ni tatizo kubwa. Na ninajua wakina mama walio wengi, wengine hawana uvumilivu huo. Unaona? Wengine hawana uvumilivu huo. Mpaka mtu anakufa kwa ajili ya pressure. Anakufa kabisa.
Pole sana. Katika hawa ambao ni wazazi wenzako sita, yupo mmoja ambaye ishawahi kutoka na ndugu yako wa karibu na ukastukia kwamba hii sio sawa
Ni wengi.
katika hawa sita,
Katika watu 6 yawezekana hata 5 kabisa.
na wewe ukijua hivyo unafanya nini?
Na naamua kujimeki, yani kukaa mimi kama mimi. Yani lazima mgongano uwepo, na ndio maana mimi nawaachaga. Sinaga sababu nyingine. Nawaachaga kwa sababu hiyo.
Lakini kumekuwa na ukimya Saida, tofauti na vile watu wanavyokufahamu, mama wachambua kama karanga. Kumekuwa kuna ukimya fulani ambao umepita hapa. Nini kinakusibu kwenye muziki?
Mimi kama mimi sioni ukimya wowote kwa sababu na bado naingia studio na rekodi nyimbo zangu naweka kwenye mitandao. Najua wale mashabiki wangu wanaofuatilia wanaona kazi zangu. Mfano tulishawahi kuhojiwa hapa Global TV. Siku moja nikaambia nitapiga ngoma ya Mama Samia. Nimetimiza ahadi. Nimepiga Mama Samia ya kwanza, nikapiga Mlindimo wa pili kama miondoko ya Chambua. Unaona zote ni Mama Samia. So nikapiga nyimbo nyingine inaitwa Ruikiza na yenyewe Mlindimo wa tatu. Ndio maana nakwambia sijanyamaza bado, sijanyamaza kabisa.
Kabla tujaendelea mbele, kwa mashabiki zako wana hamu kidogo wasikie akapela ya Chambua Kama Karanga, wimbo ambao ulikutambulisha vizuri sana kwenye taifa la Tanzania.
Good, good. Yeah, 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 yeah. Yeah, mama, yeah, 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 yeah. Maria Salomo wa baba, Maria Salomo wa mawe. Ndio hivyo.
Sauti bado kinanda kabisa, inagusa na inamtoa nyoka pangoni. Kuna mambo mengi yametokea. Ni ugumu gani ambao umekutana nao kwenye muziki ambao unasema da, umenirudisha nyuma kidogo, tofauti na vile ambavyo nilikuwa mara ya kwanza?
Aya, muziki ni mgumu kama mnavyojua. Muziki sio kazi ndogo kama watu wanavyofikiria. Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi muziki sikuingia kibiashara. Mimi muziki sikuingia kibiashara. Muziki niliingia kwenye, niseme ni kipaji cha Mwenyezi Mungu alichoniandikia. Niliingia kwenye muziki kitu ambacho nakipenda kama burudani na kitu ambacho kiko ndani ya mwili, kwenye ndani ya moyo wangu. Lakini muziki kibiashara ni mgumu sana, una mambo mengi. Na wakati ule sisi tunaanza muziki kulikuwa kujawa na wasanii wengi, vyombo vya habari vilikuwa ni vichache. Sasa hivi ni ushindani, namaanisha.
Unakumbuka tukio gani ambalo lilikufanya uvume sana baada ya kutoa mziki wako ambao uliingia kama ni sehemu tu ya burudani na ukujua kama itakuwa biashara kubwa?
Good. Ni Salome. Salome. Salome imenifanya niwe kimataifa duniani. Salome haishuki hata iweje, na watu wengi wanajua kuwa hiyo ndio tradition ya Tanzania kwa ujumla, Salome. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kutengeneza mali ya Salome, kila mtu anachukua Salome, kila mtu anachukua Salome, na mimi pia vile vile nachukua kwenye Salome. Salome imeenda kimataifa duniani kote.
Yeah.
Umezungumza kuhusiana na kila mtu kuchukua wimbo wako.
Ndio.
Hapo unamaanisha nini?
Ni wasanii wengi. Ni wasanii wengi. Tunaweza tusianzie hapa Tanzania tukaanzia nje ya Tanzania. Yeah. Kuna watu ambao wamechukua Salome. Tukiingia ndani ya Tanzania nafikiri mashabiki wanaelewa. Watu ambao wanajaribu kuchukua vionjo vya Salome, hata ujifiche kiasi gani, kionjo cha Salome ukikitumia, yani inamaanisha chambua kama karanga, mtu atajua hiki ni kionjo cha Saida Karoli hiki. Huyu kajaribu kuingia njia za Saida huyu. Huyu hata Saida nyamaze, hata Saida samehe, hata Saida siongee, lakini huyu kaingia kwenye harakati zake, njia zake hizi za mama. Unaona? Kwa hiyo nikajikuta mimi Salome inanizalia undugu, nikajikuta Salome inaniletea marafiki, nikajua yeah, kama ningelikuwa sina akili timamu nasema ni uhasama kutokana na muziki wa Salome. Yeah.
Na wasanii ambao wanatumia copyright ya nyimbo yako ya Salome, kuna chochote ambacho wao wanakulipa au inakuwaje unapokuwa umesikia msanii ametumia wimbo wako?
Good. Hapana. Na wakati mwingine hawanitafuti so, lakini wakiwa wanahojiwa, mama anampigia saluti, naomba huyo mama mwachane naye. Sifa nyingi sana zinazonijia na mimi najikuta nafurahi na enjoy hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba upande wako uko radhi mtu atumie wimbo wako ili mradi tu akupe respect kwa maana ya kukutaja sehemu anazokuwepo, inatosha, au kuna kitu kingine ambacho kinakuwa kama dukuduku kwenye moyo kwa maana umetumia mali yangu bila mimi kupata thamani yangu?
Sina dukuduku na wala sina bifu na wananikubali mimi, ninashukuru, ila useme pale kwenye kunijali, mfano kabla mtu hajatumia basi akutafute, mama shikamoo za huko nzuri, tulikuwa tunaomba kutumia kionjo hiki, hata nipige ngoma zangu mimi mule, kipiga ngoma zangu mule nikaweka sauti yangu kidogo, kuna vionjo vyangu ambavyo ninavyo kwamba hii ngoma na mimi nikiweka mkono inaweza ikaleta motisha fulani. Yaani vitu nikiviweka mimi kama mimi naweza nikazidisha pale wanapokuwa wao wamefika.
Tuliona siku za nyuma kwamba Diamond alishawahi kutumia wimbo wako.
Yes. Salome.
Mlikutana, mlizungumza, yani kabla ya kufanya hiyo wimbo, na ulifaidika nini kuhusiana na ule wimbo ambao alifanya Diamond?
Hatukufanya. Bali nilichofaidika kwenye nyimbo aliyoirudia Diamond, niliinuliwa. Yaani pale nilipokuwa down nikainuka tena maradufu zaidi na zaidi na zaidi. Na watu ambao walikuwa mama amekwisha, Saida Karoli, wengine wakasema amekufa, Saida Karoli kapotea, watu wakajua kumbe yule mama yuko hai bwana, na watu wanamuhitaji. Hiyo ndo faida. Na mimi niliibeba ile faida ni zidi ya malipo, wao hawajui, ni zidi ya malipo. Unaona? Na pale darasa, isipokuwa tujafikia darasa alipotumia Maisha na Muziki, watu wakasema good, Saida anafanya kitu cha kuinua Tanzania kimataifa duniani. Hizi ni njia za mama hizi, hata darasa katai. Yaani hata kataa kiasi gani? Kwamba mwenye wivu ajinyonge, chambua kama karanga ilitumika vijijini. Ilikuwa inafanyika sana vijijini, watu walikuwa mwenye wivu ajinyonge kweli. Yaani kijiji na vijijini na vijijini. Hivyo vijiji vilipata chambua kama karanga, mwenye wivu ajinyonge kwa ajili ya Saida Karoli. Watu wanajua wale mashabiki. Bali sisi wasanii tunajua ndani yake, tunakuwa tunawachanganya wale mashabiki kutokuwa na umoja. Unaona? Hatuna umoja, mshikamano hatuna.
Darasa anasemaje kwenye chambua maisha na muziki? Lakini pia tumeona Darasa akiwa anamshirikisha Alikiba kwenye Breakdown pia.
Good.
Wimbo huo kama kuna kionjo kipo ndani yake.
Na
Mnazungumza, mnaambiana, mnasaidiana, au kuna bondi gani ambayo inasababisha hizo kazi zenu kidogo zifanane?
nafikiri umbali wa kukaa kule nyumbani ndio utakuwa unaleta shida kidogo. Kuna wakati mwingine msanii anaweza akakutafuta Usipopatikana mfanye maongezi, ajui akupate vipi, lakini kitu chako anatamani na anatamani akuwakilishe. Yaani anaona huyu mtu kapotea, ila watu bado wanamuhitaji, akaamua atumie hizo njia. Kusema ukweli, Darasa hakunitafuta wala Alikiba hakunitafuta.
Moyo wako unasemaje juu ya kutumika kionjo chako cha kwenye wimbo wako kwenye nyimbo yao?
Kwanza nilishtuka, moyo ulienda pa, nikashtuka, alafu nikajituliza, nikasema kawaida, kama watoto wameamua kunitafuta kiasi hiki na kunikumbuka, basi ndani yangu lazima kuna jambo ambalo ni zuri linalotakiwa kutumika kwa Watanzania kwa ujumla. Yaani nilishtuka kabisa kwa sababu nilisema waimbaji wapo wengi, miziki ya zamani ipo nyingi, lakini mtu akasema hiyo kama Alikiba akatumia hiyo melody hiyo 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 hiyo, yani hiyo nikasikia moyo unapasuka pa, nikatoka kijasho kwa furaha. Ilikuwa ni furaha kwa sababu mimi sinaga unafiki kabisa. Nikaona da, Alikiba kaninyanyua tena, kaniinua tena mara nyingine. Sasa ninachokihitaji hapa, mimi mziki nishakata tamaa, sipendi mziki mimi.
Kwa nini?
Mimi mziki ulikonitoa tangu nina miaka 4 mpaka hapa nilikofikia, nasema inatosha. Nikajaribu kuwatafuta, nikamwambia please, nawaomba msaidie mtoto wangu. Nikamwambia mimi ningewaambia mnisaidie, lakini mimi harakati za kukimbizana hapa na pale, mtu atakayenichukua kwa sasa mpaka awe na moyo wa uvumilivu. Najua watu watajitokeza, kwa nini Saida? Kwa nini asiwe hapa da? Kwa nini Saida asirudi kwenye game? Tunamuona bado yuko vizuri, kwa nini? Yaani lazima watu watajitokeza tu. Lakini mtu akijitokeza mwenye kunipeleka siro siro, niko tayari. Sina uwezo ule wa kukimbizana hapa na pale hapa na pale, kwa sababu nishakatishwa tamaa kutoka nyuma. Kwa hiyo nikaa nimeomba at least mimi wabebe mtoto wangu ambaye jina namuita Maria Rosa.
Maria Rosa.
Kwenye mitandao anajiita Josolori. Wamsaidie ambavyo alikuwa anataka kunisaidia mimi, kile alichokuwa anafikiria kunifanyia mimi, kile alichokuwa anafikiria kunifanyia mimi, wamfanyie mwanangu. Nafikiri mifano mingi wanaiona kwa Khadija Kopa jinsi anavyombeba mwanae Zuchu. So na mimi nikasema good, isipokuwa mimi umri wangu simfikii mama. Niko ya.
Sawa. Hapo mwanzo ulisema kuhusiana na watu kudhania kwamba umekufa. Ni kwa nini kutokea hivyo?
Pale nilipoingia kwenye mziki na marehemu, nitapenda kuongelea hivyo ila nitawaumiza wengi. Mimi nimefanya kazi na marehemu. Hii maisha na muziki nilifanya kwa marehemu Ruge. Mkanda Tumboni nimefanyia kwa marehemu Ruge. Sasa kipindi yeye anaumwa, mimi nilitangulia kuondoka. Nilipoondoka niliondoka nasema mimi muziki siwezi sasa, una mambo mengi. Nitajikokota mdogo mdogo kwenye maharusi, kwenye matamasha wakinialika, na ninafanya vizuri kazi nikisimama. Niko vizuri tu, bado nguvu ninazo. Lakini mimi nakata tamaa yani. Sasa mtu mfano kama Ruge nilikokuwa nategemea anifikishe, then baadaye nikaona naondoka duniani, hilo ndo lilinivunja moyo kabisa. Unaona? Kwa sababu nilijizatiti nikasema nafanya na Ruge sasa. Na nikajitoa mwanga nikasema sasa nafanya na kazi na Ruge. Nilivyoona Ruge amepotea, nikasema basi Saida, basi siwezi kupata mtu kama Ruge.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba muziki wa Saida Karoli ameondoka nao marehemu Ruge.
Yes. Yeah. Ameondoka. Niliona ameondoka nao, mimi nilikata tamaa kabisa. Na ndio maana ikafikia hatua nikawaambia wanangu, inukeni nyinyi, inukeni mimi moyo, ni moyo. Unajua kuanzia pale Chambua kama Karanga, Mapenzi Kizunguzungu nimefanya na FM na nimefanya kazi nzuri za kimataifa duniani, akaja kunibeba Ruge. Siwezi kukusimulia kwamba nilipata hiki katika mziki huo, nimefaidika na hiki katika mziki huo, nimefaidika na hiki, nikakuonesha hakipo. Bali nia yangu ilikuwa ni moja tu kwamba nitafika mbali. Alafu then unaona mtu akukufikisha mbali hayuko tena. Unaona, lazima kukata tamaa, na sio kwangu tu, ni kwa kila mmoja. Unaona,
Umejipangaje kwenye mwaka huu?
mwaka 2025 nimejipanga vizuri. Kwanza kabisa nimejipanga kumtambulisha mwanangu, kwa sababu mtu akisema Saida amekuwa, Saida amezeeka, Saida kwenye muziki, mimi nawaambia bado na watoto ni wabichi kabisa na ni wadogo, wana uwezo wa kufanya vitu vya kisasa. Na mimi nikawapa big up, yani nikaongezea. Unaona? Kwa hiyo huu mwaka nilijipanga kabisa kutoka moyoni kumtambulisha Maria Rosa huu mwaka.
Maria Rosa naye yuko wapi?
Maria Rosa popote ninapokuwa naenda naye, lakini mara hii kwa kuwa nimejipanga nimwache apambane kwenye mziki naye aso, wanasema kuaso. Mimi nimekata tiketi za watu watatu, yeye namwacha hapa da. Yeah.
Kwa hiyo yuko Dar.
Yuko da.
Basi wakati mwingine tutapata nafasi ya kumuita Global TV kuweza kufanya naye mahojiano.
Nimetengeneza naye mapiano, nimetengeneza naye sio chini ya nyimbo 7 hadi 8.
Saida Karoli kwenye mapiano.
Mapiano.
Yana pia rafudhi ya Kihaya.
Nimeingia kama mzungu kabisa, sio kiaya.
Bala. Wahaya wanasemaje kwenye mapiano?
Wamekubali. Ni muziki ambao una ngoma, una traditional ndani yake, yani una milindimo ya ngoma. Madufu sio madufu. Asili sio, yani utafikiri zile ngoma zangu mnazopigaga mimi. Unaona? Anacheza mapiano, ama piano, ninacheza mapiano. Mapiano. Wewe ukisikia utapenda.
Asante. Na uzuri Mungu kakubariki, una sauti nzuri sana Saida.
Asante.
Labda kama watu hawakwambii. Nataka nijue ukaribu wako na Robi One.
Robiwani, good. Ameniuliza swali ambalo nilikuwa nataka nilifiche kabisa.
Nataka kuficha kuhusiana na Robi One Fans.
Nilikuwa nataka nifiche ili niongee baadaye.
Yeye ndo kanipa power ya kuweza kukufikia.
Robiwani tuna kama miaka hiyo miwili katika watu niliowakubali kwamba naweza nikafanya nao kazi kama Robiwani Famous.
Miwili.
Sasa hivi naweza nikasema Robiwani production, sijui nisemeje. Ni manager, yani nahitaji awe manager. Kwenye kukata kwangu tamaa nilimfuata mimi mwenyewe. Alinikuta kwenye show ya Wahaya ile kwa kijuko mka ile ya Wahaya. Akaniuliza, huyu mwanamke mbona ana perform na anaimba vizuri tu. Alinifuata akanifuata akanifuata, mimi nikaa namchenga namchenga namchenga.
Nairobi ni mtu wa watu, anasaidia watu wengi sana kwenye ndondi.
Baadaye Maria Rosa akanifuata pamoja na mwanangu katoto kadogo. Wakanambia kuna brother pale anko, tunaona anakufuata sana, tunaomba umfuate umsikilize. Nikamfuata Robiwani, nikamsalimia, akaniambia good, na sura yake hata fanani Wahaya kabisa. Akaniuliza vipi Saida? Nikamwambia safi. Naona kama umekata tamaa. Nikamwambia nimeshakatisha tamaa kabisa kwenye muziki. Mimi nilimwambia kwamba naomba umsaidie Maria Rosa, waga ndo kilio changu tu, ni kipenzi changu huyo mtoto. Nikamwambia Robiwani, mimi naomba umsaidie Maria Rosa. Akasema hapana, hapana. Unaposema hivyo Saida unakosea. Naomba nikusaidie wewe kwanza. Utaweza kunipeleka pole pole? Akasema mimi nitakupeleka pole pole.
Taratibu.
Step by step. Saida, nguvu nazo, bado wewe ni mdogo, nini kinashindikana? Nikamwambia Robiwani, nisingependa nikuweke kwenye makasoro yangu. Akanambia kasoro hauna. Okay, nikamwambia ya.
Sasa mimi narudi nyumbani Bukoba. Akanambia nitakufuata. Kwa hiyo nimeshakuja hapa zaidi ya mara 4. Ananiambia usiwe na haraka. Na mimi kuna jambo langu na liwe. Nalijenga liwe. Kwa hiyo Robi One kwa ujumla mimi nataka awe ndo meneja wangu. Uzuri wake Robi One, nilivyomwambia meneja wangu wa kwanza FM, aliniambia safi sana Saida, na hiyo ni hatua. Mimi sina nguvu kwa sasa, lakini ukishuka na Robi One atakufikisha mbali. Unaona? Kwa hiyo ndo hapa tuko kwenye harakati hizo, na nimeshakwambia kwamba Maria Rosa namwacha hapa, siondoke naye, na nitamkabidhi kwa Robi One vile vile nione nini kinacho.
Mwingine tutapata nafasi tena.
Mimi neno langu la mwisho kama nilivyosemaga mwanzoni na ninarudia mara ya pili kwamba nina kazi za Mama Samia. Unaona kuna kazi ambayo inaitwa Oye kome, oye kome, oye kome ke Kongo ke kume, oye kome Mama Samia, oye kome ke Kongo ke kume, oye kome, oye kome, oye kome ke Kongo ke kume. Unaona? Kuongoza Tanzania si mchezo, mama yetu, tunakubali, tunakupenda Mama Samia. Unaona? Sasa hiyo kuna na nyingine ambayo Mama Samia iwe wako Gamboa. Unaona? Yani ninazo hizo kazi mbili ninazoziamini kwa mama. Unaona? Nampenda sana mama.
Unahitaji nafasi hata kwenye shughuli mbalimbali wewe unaitwa kwa ajili ya kuperform.
Yeah. Nahitaji nafasi sana niwe karibu na mama. Niwe karibu na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na huyu mtoto aliyemuona hapa kipindi Magufuli anasema Saida Karoli uko wapi? Wakasema hayupo, anaumwa. Nilikuwa mjamzito. Lakini nikasema endapo Mungu akinisaidia nikajifungua mtoto wa kiume nitamuita Kassim Majaliwa. Kwa hiyo nimeita jina la baba na la mwana, yani yote nimeyachanganya, akaitwa Kassim Majaliwa na jina lake la utani anaitwa History.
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 Tutakuja kuijua siku nyingine history kwa nini.
History.
Au sio? Bwana mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoona nilikuwa nikizungumza na mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania. Unapotaja majina makubwa ya wanamuziki huwezi kukosa kulitaja jina la Saida Karoli, mmoja kati ambaye ya waimbaji ambao wanaimba kwa rafudhi ya Kihaya na anaendelea kufanya vizuri. Na wimbo wake umeimbwa na wanamuziki wengi kwenye nyimbo zao. Utagundua kwamba unapotengeneza kodi nzuri, kuna watu wanapita na hiyo kodi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Wakati mwingine, time nyingine.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.